Welcome to the SafaricomLiveChat. Ha! Today, how are you guys, by the way? How's the whole thing with COVID going on? And are you guys keeping safe? Niko na sanitizer, nacheki niko na mask. Kuna ile watu walisema lipstick industry has gone down. Huh? So, anyway, today, guys, we are talking about fraud. Okay? How to detect a fraudster, how to report them, okay? And how to basically how to handle a fraud case. That's what we're doing today. And I just wanted to know how you all guys are doing. Just holla at me. We are live on Twitter, Facebook, and YouTube. So please, tuambie, how are you doing? Are you guys mko social distancing? Yeah? Are you guys wearing your masks? Yeah? How are you guys sanitizing? Na mnatumia sanitizer gani? Kuna sikia kuna sanitizer mwitu, by the way. You get sijui zile ziko na glycerin peke yake. So as usual, I'm not going to do this show alone. So as you are getting ready to give me your comments, tell me where you're watching me from. Are you sanitizing? Are you ati si munipatie hiyo 2K? Millicent, hata hatujaanza show, ndo tumeanza. Tumeanza, Millicent, tushataka 2K. Okay, so we will be talking about fraudsters, those messages that come to your phone, akisema anataka loan, akisema kwamba umejiregister na laini mbili, lazima utoke katika hii laini, anakupiga na kutishia vitisho. That's what we're talking about today. The link that has been going around that tap on this and you get 2,500 shillings and you start clicking on boxes, boxes, fraud. All that is fraud, and that's what we're talking about today and how you can handle it in the event it happens to you as a customer. Okay? This is the SafaricomLiveChat. Umecheki niko na kiredio redio, eh? So sasa hivi tusikize ujumbe kutoka watazamaji. Tuko tayari na ujumbe? Oh, ni si, oh yeah, our sponsors.
Shika Storo kibao na 200% Storo bonus. Piga simu zaidi, tuma SMS au nunua bundles ufikishe target yako leo. Isitoshe, pata 50% extra airtime unapo top up na kupiga *544*2 *amount hash. SafaricomForYou.
Wewe, leo nimejifunza vitu nakwambia. I am learning new things. It's a radio station right here today. So I'm about to welcome Melvin on Skype. Melvin, can you hear me?
I can hear you very well. I don't know about you. Mambo Njeri, unanipata?
Nakupata.
Habari ya masiku bana, nimekumiss manze.
Hata mimi nimekumiss sana. How's this whole thing going? Uko home, eh?
Hey, mi niko home manze, mtaani pale kwenye lockdown hakuna kutoka bana. Eh?
Ah, mazee, ni muhimu, ni muhimu.
Kutoka lazima sijui umevaa mask, sijui ukifika pale kwa mlango, sijui watu unaenda una sanitize. Hey, bana, maisha magumu haya.
Ngoja.
Eh?
When was the last time you left your house?
Tuombe tu haya tuache bana. I think the very last time was when I was starting another small project I have, by the way, here.
Eh, tulicheki.
And then since then, I've just been indoors.
Eh? How's that table going, by the way? People, Melvin is building a table for his home office.
Actually, sasa ndo hii tunafanyia kazi hapa sasa. Eh?
Wewe?
Eh?
Kumbe uko na ma skills.
Ulisema lazima ipige manzejo, tunajaribu. COVID-19 ndio imefanya watu wakapata kutambua zile vitu ambazo wanaweza kufanya na walikuwa nadhania labda ni lazima mwingine akufanyie.
Sasa uko na meza, uko kwa meza yako hivi sasa.
Mimi sasa niko set. Mimi show sasa ni tunaipigia mtaani, comfortability tushamaliza. Kwa hivyo nitueleze tu wateja sasa, show tuko nayo tutapiga hata kama hii COVID-19 inatuvuruga, lakini ni sawa tu, tutasonga nayo hivyo hivyo.
So this is working from home. You're just working from home. People, I can see Melvin from my screen right here. That's why naangalia hivi alafu nakuangalia wewe, alafu nakuangalia wewe, alafu nakuangalia wewe. Yeah. So this is working from home, eh? This is the new norm.
Oh yes.
Yeah?
Nakwambia, by the way, na working from home ina advantages zake, by the way, Njeri. Mi kidogo nimekuja nikaifurahia.
Kwa mfano?
Kwa mfano bana, mi nakwambia saa zile unatoka pale, si unajua plantation.
Una spend like 2 hours kwa barabara kuja nyumbani. Na saa hii nakwambia tu shift imeisha hivi, alafu mic ndo huyo baba. Mi nafurahia sana.
Sasa wewe ndo real parenting.
Kwa hivyo imekuja na baraka zake pia. Ndo hiyo sasa.
Oh, I'm so happy.
Kwanza CBC tunaifanya kuifanya, mi nakwambia. Hawa walimu pia waliamua sisi tugeuke pia kwa walimu, nakwambia.
Okay. So, Melvin, so we've talked about Safaricom, with this whole movement of stay home, and if you can, stay safe, if you can stay home. There are a lot of things Safaricom has done in order to ensure people are comfortable at home. One of the things is double speed, sindio? Yeah?
Oh yes, kwa wale wateja wa Safaricom Home Fiber wale.
Yeah. Yes. So double speeds at home for you guys who have Safaricom Home Fiber, so that you can be able to have a steady feed whenever you need to work from home, those Zoom calls and the Skype calls that we are having right now, so as to be able to facilitate your working from home. We have also slashed, we have waived charges when it comes to transactions below 1,000 shillings. But this is customer to customer transaction. That means if you're sending from your phone to another phone, okay? This does not apply to pay bill, does not apply to a person who's not registered on M-PESA. These charges are waived for only person to person. Anything under 1,000 shillings, you send it, we'll be able to send it for free, okay? Sindio? So those are the things that we have so far done. There's also, the government has included the waiver of 2% VAT. You can see it on your SMSs when we are telling you that you have received VAT exemption of this 2%. That's what that message is about whenever we send you that message. Okay? We ask you to sanitize. We ask you to keep safe, wear a mask wherever it is in a public situation, which, like where I am right now. Tunaona, niko na mask yangu. So that's all. So Melvin, this show is about fraud.
Yes.
Yeah? Sindio?
Yes.
Yeah. And how have you ever experienced a fraud situation, Melvin?
Kabisa. Oh yes, fraud pale tumeipata kwa kweli. Kuna jinsi ambavyo unapata saa zingine utapata kuna mtu anakutumia ati message anakuambia unaweza pata loan, na ile loan anakuambia unapata loan ya kiwango ya juu, hata wewe mwenyewe ukiangalia unashangaa, mimi mwenyewe najua limit yangu sio hii, alafu anakuambia pia upige nambari fulani.
Hata M-Pesa limit, sio?
Hata M-Pesa limit pia mimi nakwambia.
Mtu anakuambia nakupa loan ya 500,000.
Pia sasa unashindwa, hata ukienda kwa benki hauja qualify kupata ile 500,000. Ushaona? Alafu kuna nyingine pia, ama kuna zingine nikiwa pale kazini wanapokea mteja ananipigia simu pale anasema ati kuna watu wamejiposition mahali fulani. Sana sana huwa ninasikia ni pale Kamukunji, ati kuna watu wamejiposition wako na van yao pale, wanakwambia kuna promotion inaendelea na ni lazima labda uredeem bonga points ama utume hela fulani, unaelewa?
Yeah. So tutaangalia hizo vitu one after another, the different types of fraud that occur and how you can handle it and how you can dictate it and report it, si ndio?
Yes.
Kwa sababu kuna nyingine watu wanakuja Safaricom wanasema sasa Safaricom kuna ile truck pale inauza SIM card zenu, alafu lakini wanaibia wateja, lakini we can't do much with that, only the police can handle that.
Kabisa.
So the best thing is to get on your phone or report to the nearest police station. Cheki kuna wale watu pale kazi yao ni kuiba, si ndio? Those are not legit Safaricom employees ambao wanauza zile SIM card, si ndio?
Impersonators wale.
Impersonators haswa, that's the word. Hey. Kukaa nyumbani kumekufaa, kizungu kimenegua negua, kimenenepa.
Nabobea Njeri. Sasa tafanya nini nyingine? Kazi kishakuisha, CBC umalize, si unasoma sasa.
Ati CBC kishaisha.
Kwa hivyo umesema leo tuwafundishe wateja. CBC kishaisha unasoma sasa. Kwa hivyo umesema leo tuwafundishe kudetect fraud ku catch our fraudsters na pia jinsi ya kuripoti, sivyo?
Hivyo vitu vitatu ndo tunafanya leo.
Basi kazi kwako Njeri, wewe niongoze, mimi nitakusaidia na kuwajuza.
Aya. Sawa sawa. Sasa la kawaida huwa tuko peke yetu, sio? Sio? Sasa hivi sijui tunaweza mpigia Sally ama bado?
Kabisa. Na mgeni leo
Tunaweza mpigia Sally? Huh? So we, as usual, we always have a specialist or somebody who can handle the case, and we have Sally, who will introduce herself shortly. So let us give a call to Sally. Okay, we are calling Sally. Yeah. So we are trying to get to Sally. She's about to pick up. Sally is an expert when it comes to fraud issues. He handles the fraud issues in Safaricom. When you do make a report to fraud and they have to make a follow-up, Sally is the person who handles the particular fraud issue that has been reported. So we are still trying to reach Sally, who is supposed to come on call as soon. Melvin, so unamjua Sally? Hmm?
Sally mimi namfahamu bana. Unawezaje kosa kumfahamu Sally bwana? Na leo katika hii show tu basi yeye ndio specialist wetu, hata amekuja kutusaidia.
Bana we, expert. Huh? Bado ndo tunamngojea.
Amekuja kutusaidia sisi, tunajua yeye anaelea pale, unajua kwa hii topic.
Yeah.
Kwa hivyo tafadhali tumpate.
Mambo ya live chat nakwambia. Unajua mambo ya live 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 live. Yeah. Yeah. Sasa Melvin, wacha nikukate simu alafu nikupigie tena. Sawa? Usitoke kwa simu, eh? Wacha tupigie Sally.
Haina mambo hadi. Haya.
Okay, so guys, we are trying to reach Sally, and then we'll get back Melvin back. As I said, we are talking on how to detect, catch, and report a fraudster. So we are talking about from messages that go from gani hii? Yeah. So I'm learning these things, guys. So just bear with me as I ask for directions. So yes, as I said, we are talking about how to detect, how to report, and how to catch a fraudster. That's what we're dealing with today. So there are different types of frauds that go on. There's the SIM card fraud, whereby, as I said, they call you and they say that one or two lines that have been registered. I've already posted it, and I can see some of you already commenting. You know, those people who say that your line is been registered twice, so lazima, lazima, you have to give us details and everything. So those are the kind of frauds we are talking about. The link that has been going round about COVID-19 and that Safaricom is giving away 2,500 shillings. We call that phishing. You get in online fraud. So these are the things we're talking about, that those links are not real. These are just fraudsters trying to get your details so that they can be able to get whatever they, whether it's your access to your M-PESA, access to your M-Shwari, they can even go as far as getting Okoa Jahazi on your line just because they have managed to replace your line or something like that. So that is what we're telling you today on how to stop that. Okay, and how to report that and how to detect that who you see Safaricom. They're not, they're just impersonators. You know, they call you with very eloquent English, Mazi, and they say, hello, I am calling from Safaricom. My name is so-and-so. And they try to intimidate you into giving information. That's what we need to put a stop in today. Okay, because no more fraud. We don't want you to be defrauded, and we don't want you to lose money and then come back. You know, Safaricom is in cahoots with these guys. We are not, guys. We are here to help you so as to safeguard your money. And that's why your PIN is there. You get your PIN number is your secret. Okay, so that is why it's there. So guys, Sally, hi Sally.
Hi, Melvin.
Fine.
Hi. We tried calling you. Sorry, there was a technical hitch and everything. But finally, Melvin Mona Sally.
Namuona, lakini sasa sijui hapa anaweza sema loud and clear ama anaweka tu kwa sauti peke yake.
Loud and clear, bana.
Hi, Sally.
Hi, how are you doing?
Okay, I'm good. So I know you, but the customers don't know you. Could you please just introduce yourself?
And what you do.
My name is, all right. My name is Sally Mwenesi. I work in the corporate security division, and we mainly deal with fraud issues.
Okay. So now, when you're dealing with fraud issues, how do they get to you? Because you see, me and Melvin are customer care agents, okay? And then you are in security. How does a case get to you?
Cases get to our team in different ways.
Mm-hmm.
Of course, from end, customers call you from 100, 200, or through the social media channels, and you escalate the ones you cannot be able to deal with to our team.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
There are those who walk into the Safaricom headquarters and they'll be met.
Mm-hmm.
There are those who will write to us or visit any of our shops countrywide.
Mm-hmm.
And so the channels are multiple.
Yeah.
Some of them will try to get to us through our dealers and agents, and then they'll get to you and to us.
Mm-hmm.
But the channels are many. We end up getting all of them.
Okay. So now you have received the case. Okay. For instance, it came through the customer care team and it's reached your desk. What do you do from there? Walk me through.
One, so if you got a case, for example, a customer has complained that somebody called them and they didn't know the number, but the person said, this person said they were from Safaricom, and it has been escalated to our team.
Mm-hmm.
Of course, one of the things is we will review. We don't ignore any escalation from our customers.
Mm-hmm.
So we will review, then we will check for any issue that the customer was saying. So if they're saying this person claimed to be a Safaricom staff, we will look at the number that called the customer, was it 0722 000 000?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
If it was not, then we will give feedback back to the customer.
Mm-hmm.
And this is also something that when you go to the shop or you call in, you'll be told that Safaricom will only call you from 0722 000 000.
Mm-hmm. This particular number. Mm. Mm.
Give that message back to the customer and let them to check their phone and see if somebody perhaps saved that number as a name on their phone so that they're not tricked again.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
But that is just one scenario. So we would go through it and check on it for its own.
Okay. Okay. So that means there's an investigation that goes from reporting to until what you discover. Okay. That's what goes on. There's an investigation.
Absolutely.
Yes. So now you've investigated and found that this number is truly participating in a particular fraud.
Yes.
Yeah. What action does then Safaricom do after that? Once an investigation has been done and it's been deemed, yes, this is a fraud number or this is a fraud individual.
For any fraud number that is, for any number that is confirmed fraud, we block it immediately so that we prevent any other customer from getting hit by that number.
Mm. Mm-hmm.
So it is an immediate action of blocking the number from our network.
Mm-hmm. Okay, so we block the number on the network. So you'll hear a customer saying that's not enough, or we've tagged out the individual and you know that this is the particular person. In what point does police get involved? As in, like, is this a crime case? Is there a point where police get involved?
For example, if today I received one of those messages that are saying that you have won through a fake promotion that Safaricom is conducting, and we are giving out free 2,000 for COVID relief, and it is from an unknown number.
Mm-hmm. Yes. Yeah.
It's not even from Safaricom.
Yes.
And you report that to us as a customer.
Mm-hmm.
The first, obviously, is we will check if it is a number that has been used that resides in our network, we will block it.
Mm-hmm.
And up to that point, then we have taken measures to prevent it from defrauding other customers, assuming that we have a customer who inadvertently gets tricked and they end up sending money to some of these fraud.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then of course that becomes a police case. Remember, Safaricom also has reversal initiatives where you can quickly try to reverse by sending a message to 456.
The transaction? Yeah.
That doesn't work. You did not know about that. It's good that you know it now, but if you did not know that, then of course you have to also report to the police any kind of crime, any kind of con man, because the police is the authority that deals with crime. From our end, we provide whatever information the police needs to be able to tackle the investigation from there. So reporting to the police is really important.
So we work hand in hand with the police.
We work hand in hand.
Yeah, okay. So Melvin, umesikia hivyo?
Nimejipata mambo nikapata kujua kweli huwa si mchezo pale bana.
Yeah. Sasa uko na swali lolote la kumuuliza Sally sasa hivi?
Ndivyo pia ningependa kujua kwa sababu saa zingine hii fraud huwa sio external peke yake. Kuna wakati pia tumeona magazetini pale, ikiwa saa zingine tunapata kuna internal fraud cases, kuna zile cases labda awajulishe tu wateja wetu, ajue kwamba ni mikakati gani wameweka ili wajue information yao na data yao iko very safe na sisi employees.
Kabisa. Yeah. Sally, najua Kiswahili cha Melvin ni kigumu sana saa ingine, lakini ng'ang'ana tu.
Asante, Melvin. Well, when it comes to customer information, it is protected. We actually ensure that we have mechanisms first to limit the number of people who have access to the information. So hautapata ile situation ati mtu amepatiwa access tu ya kuangalia rekodi za customers. Ni wale ambao wanahusika na hiyo kazi ndio wako na hiyo access kwanza kabisa, sio kila mtu. And then two, huwa tunaweka zile tunaita log ambazo zitatuonyesha Melvin aliingia kwa rekodi ya fulani ati fulani.
Melvin akuingia.
Hizo logs zinatuwezesha kujua, sawa, hizo logs zinatuwezesha kujua ni nani amefanya nini na ni wakati gani
Endelea Sally.
No.
alifanya. Kama ni Melvin ambaye alikuwa Safaricom employee ameingia pale akaangalia namba ya Sally, tutajua alifanya hivyo. And therefore if they do it without the authorization of a customer, unajua customer akipiga anasaidika, na kama customer hajapiga hakuna mtu huwa anaingia kwa rekodi yake. Mtu akijaribu kuingia itajulikana.
Kabisa.
So huwa staff huwa tu hivyo, na yule ambaye ataingia, kuna zile review huwa tunafanya muda kila wakati. Ukiulizwa uliingia kwa rekodi ya fulani kutafuta nini na hauna reason mzuri, hauna sababu, asanti, then you're putting your job at risk.
True.
And definitely you will be sent home if you do anything wrong when it comes to our customer record. It is sacred, if I can call it that way.
Haya, wamejisikilia basi, mimi sitawaambia tena.
Nimejisikia.
Ushasema.
Yeah, kwa hivyo mambo ni moto moto, ukishikwa wafutwa kazi. Kazi ndo inaenda hivyo, sio?
Wasema ukishikwa unashikamana.
Kazi inapotea hivyo, kazi inapotea hivyo
Na si kazi tu, pia you can get sent to court and still face charges, right, as an employee.
kabisa.
Yeah. Okay.
When you do something that is illegal, that is normally the next step.
Hata pale
Yeah. So Sally, take us through extortion and international money transfer, the fake international money transfer. How does extortion and fake international money transfer play in the fraud cases?
Okay, if I start with just extortion, if I can use this simple language, it is where somebody is threatening you about something.
I'll give an example. We've had cases where somebody reports that they were called by an unknown number, na huyo mtu akajifanya ni anapiga kutoka Safaricom ama kutoka kwa kampuni ingine tofauti, alafu anakuambia ati namba yako iko na shida fulani ama akaunti yako iko na shida fulani.
Mhm. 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 Mm.
Unajua, ukisikia namba yako ama akaunti yako ina shida fulani, unaanza kubabaika
Mm. Mm.
Tena sana.
Kabisa. Unajua bas hapa ndo napokea mshahara.
kabisa. So immediately
Mm.
kabisa, immediately your guard goes down, and that is the time huyu ambaye ndio conman, ama umesikia watu wengine wakimuita fraudster,
Mm. Mm.
ataanza kuuliza maswali na utajikuta tu unamjibu.
Mhm. Mhm.
So atakuuliza majina yako ni
Mhm.
kwanza, hata akikupigia anaweza sema tu nazungumza fulani, unaweza mwambia, "Ah, mimi ni Sally."
Mhm. Mhm. Mhm.
Tayari ushampatia majina yako.
True.
So we say when you get an unknown number, first and foremost, do not give any info.
Alalala. Do not give any information.
Na huyo mtu atakwambia yako no info whatsoever. Sasa wakati akishakupigia atakwambia namba yako iko na shida na tunahitaji uconfirm PIN yako, uconfirm majina yako, uconfirm ID yako.
Mm. Mm.
Na kwa sababu unafikiria juu ya akaunti yako ambayo ina shida, ndio unaanza kumpatia hiyo information, na kumbe hiyo information anaitafuta ndio aweze kukutapeli baadaye.
Mhm. Mm. Mm.
So we say
Wanatafuta information kwa njia ya trickster hivi, kwa kama trickster hivi.
yeye ni kwa kutumia tricks hiyo. Kwa wale ambao wanajua, wamesikia kitu term inaitwa social engineering, ni wale ambao wanatumia hizo tricks ama threats, tricks and threats ya kukufanya usikie ni kama kila kitu kitaenda vibaya.
Mm. Mm. Yani to instill that fear in you, like you have to do this now.
So yes, you have to do this now.
Mm.
If you don't do this now, we will block your number, we will block your account.
There's a constant urgency to act.
Na hapo
Yes.
na watakwambia
Hiyo neno umetumia Njeri, agency.
Mm. Yeah.
Yaani hao watu wafikiria kulingana na vile Sally amesema, hao watu wanataka maneno yafanyike haraka haraka, yani hakuna hata hakuachii muda wa kufikiria yani.
Mm. Yani kufikiria, yani the whole point is for you not to think about it and like, is there really a possibility? So anataka tu ufanye vitu chap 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 ili uweze ku divulge this information that they need.
kidogo kidogo unajikuta umepeana, umeconfirm ID yako, umeconfirm majina yako kamili, umeconfirm PIN yako kwa wengine, umeconfirm hata wale ambao huwa unazungumza nao kawaida, una confirm pengine hata balance yako.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kisha wanatumia hiyo information kuwa wewe. They will take that information and pretend that they are you.
Pretend to be you. Yeah.
Yaani wajifanye sasa ni Melvin, eh?
Yes,
So now that once they've acquired all the information, that's when now they call Safaricom and pretend it's you.
Yaani je, sijui.
"Hi, my name is now Sally and I have this information. Please do replacement." Alafu hapo ndo wana replace line, sio? Ama?
that is one of the things they can do.
Okay.
Saa zingine wanaweza tumia hiyo information kwingine. Ndio tunaambia wateja, don't give your information to anyone.
Mm.
Hata kama akwambia ati laini yako iko na shida fulani, wewe piga simu Safaricom, piga 100, piga 234 kama ni mambo ya M-Pesa, enda kwa social media, enda kwa website to confirm ni nini hii wanaongea juu ya double registration, kabla usifanye chochote bila kuconfirm, kwa sababu
So Melvin,
Yes.
Sasa hapo ukishapeana information.
Mimi kwanza nilikuwa nataka muniruhusu tu nielezee watu wangu wa mtaani. Najua hii kitu Sally amesema inaitwa social engineering, inaweza kuwa imepita watu wangu hawakuielewa vizuri.
Jerry, unanipata?
Yeah, nakupata.
Sasa watu wangu, ule mtu unaniangalia.
Nafunzwa kutumia hivi kama hivi.
Sawa sawa, basi kweli ukipeana information yako pale hivyo itakuwa kimeumana. Kwa hivyo watu wangu wa mtaani muelewe hiyo kitu Sally alisema ni hivi, ati mtu anakupigia tenje simu anakuuliza niaje Brayo, alafu mimi namwambia hapana, mimi naitwa Melvin Nyaga si Brayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo tayari ushamwambia jina yake. Kwa hivyo hata usianze kuuliza ati alijuaje jina yangu.
Mm. Mm.
Alikutrick. Hiyo ni trick ya kwanza.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ehe. Kwa hivyo hiyo ndio kitu Sally hapa anasema, hiyo ndio social engineering. Mtu anapata information yako na design, yani hata wewe mwenyewe hujajua ukimpatia.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hivyo unafaa tu kuelewa kitu moja vile Sally amesema.
Mm.
Kuko na institution kama Safaricom ile unafaa kuconfirm nayo kwanza, hii kitu mtu ananiuliza na ananiambia nifanye vitu haraka haraka, ni ukweli ama si ukweli?
Mhm. Mhm. Kweli.
Usikubali kufanya vitu haraka haraka, sivyo?
Mm. Mm.
Ama nimepata vibaya Sally pale?
Kabisa. Ah, umesema kabisa. Hapo umegonga ndipo.
Na hiyo hata ile threat.
Iko wapi ile kengele yetu kwanza bana? Hebu nipigie ile kengele yetu.
Bana, hakuna kengele siku hizi ni hii. Ama hii.
Haya, asante basi, nimeshukuru.
Umegonga ndipo.
Haya, asante sana.
Mhm.
Then there was the other question,
Na scenario nyingine?
The other question.
ile ya international money transfer.
Yes, international money transfer. So yes.
Na customers wetu wengine wako ng'ambo, and sometimes they also get called by these con men.
Mhm.
And one of the things is they also need to remember that they should not disclose any information to anybody claiming to be from Safaricom.
Mhm. Mhm.
Because even if they are cheated or threatened that there is something wrong with their number, Safaricom, number one, will contact you through official channels.
Mhm. Mhm. Mm.
Channel.
So lazima wajue hizo official channels ni gani.
Yeah.
Kuna ile namba yetu tumekuwa tukitaja kila wakati, 072240.
Yeah. 220000. Mhm.
Ni hiyo tu.
Mm.
Hiyo ndio tuna contact na wateja wetu.
Mm.
Alafu pengine uko ng'ambo na unahitaji usaidizi.
Mm. Mm.
So pengine we umezoea kuingia Facebook, umezoea kwenda pale Twitter, alafu unasema una type tu Safaricom.
Mhm.
Kuna wengine nimeona huwa wana type tu M-PESA customer care. Kwa hao ni muhimu wajue the best option ni kwa the official website, ndio una confirm how to contact Safaricom.
Mhm. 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 Yeah.
Kwa sababu unaweza kuta mtu amejiwekea tu kitu hapo, ameiba logo ya Safaricom, alafu unaanza kuzungumza na mtapeli.
True, true, true. Mm.
Nasikia unafanyiwa kazi.
So, kabisa. So afadhali uende pale www.safaricom.co.ke, alafu
Mhm.
Co.ke.
utafute contact zetu pale.
Mm. Mm.
Just sure to be on the safe side.
Okay.
Ama mtu asikutumie message kutoka tu namba fulani alafu akwambie hii ni namba ya Safaricom ya customer care.
Mhm. Mhm.
Hapana, enda kwa website confirm, ama utupigie.
Mm. Mm. Okay. So kabisa hapo nakubali na wewe
Ama vipi?
Umeshasema.
kabisa hapo wacha nikuwekee drums kabisa na makofi sana kwa Sally. Yes, kwa kutupa hiyo information as far as international money transfer is going. If I'm just to summarize what you just said is when you get this for our customers that are abroad who are using Safaricom lines, and when they get a call telling them that this is Safaricom or they're trying to get any information from them, they should not give in this information. Yeah, because we've seen an increase of cases of our customers in different countries coming back to customer care and saying, I had this amount of money, and then that this money is no longer there in my account. And we tell them that this line was replaced because somebody called you pretending they're customer care or pretending that Safaricom.
Na
Yes, and they believed them. And as a result, they gave out information and then their line was replaced. So the urgency here is do not give any information. And if we are going to be called from Safaricom, the number that will be calling you is 0722 000000. Those are the only number. That's the only number that can call you from Safaricom. Sally has said it, Melvin has said it, and I am saying it now. The number that you will call you is 0722 000000. That's our official number that we reach our customers with. It's not 0721, it's not 07 anything except 0722 000000. Okay? So please, customers, do not give any information. As you've heard from Sally, not even your name. Akikuanza kuitia Brayo kama vile Melvin anasema, alafu sema mimi si Brayo, mimi ni Melvin, tayari ushaanza kuwapa information already. And that's what they call social engineering, and that's how they get your information for them to then come back to us and ask for that particular replacement. And always before we do a replacement, what we do is we call your number. So if your number is off and they've tricked you to switch off your number, that's where the problem begins. Okay, so Sally, thank you so much. If there's anything that you need to add, like the one thing that customers should go away from this live feed with, what would it be?
What I'd just tell our customers is they can support us by preventing the conmen from succeeding.
Yes.
So what they can do is ensure that, number one, when somebody calls them claiming to be from Safaricom or from any institution, one, they need their guard to be on high alert.
Yes.
Now, once they are on alert, they should not disclose their personal information. Personal information includes their PINs, and it is all of them. Sio M-PESA peke yake, M-PESA PIN, SIM PIN, ATM PIN,
True, true, true. ATM
Bonga pin.
bank PIN, Bonga PIN.
PIN ni personal identification number, ni yako peke yako.
Hata ile PIN, wakati unataka kufanya M-PESA transaction kwa ATM, si huwa kuna code unapewa, hata hiyo code na password.
TS.
Do not disclose any of that information to anyone. Safaricom will never ask you, or Safaricom staff will never ask you for that information.
Okay.
Alafu pia mtu akikupigia simu akikudanganya hivyo, hiyo namba ambayo imekupigia ambayo kwa kweli sio ya Safaricom, tuma kwa 333.
Mm-hmm. Mm.
333 ni SMS ambayo ipo, you can use it to send to us those conning numbers for free.
Mm-hmm.
Hatutapisha na tutumia ndio tuweze kuwafunga mapema.
Mm.
And then lastly, to make sure that they also watch out for people with fake promotions, with very juicy deals, because sometimes it's not just about threats, sometimes it's juicy deals.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Si kuna loan haina interest na ya Safaricom peana,
Mm. Mm. Mm.
Kwanza inaweza hiyo.
kuna sahii wakati wa COVID unasikia kuna watu wanasema, oh, nitumie kujeni, kuna promotion ya COVID na tunapeana.
Nakwambia yeah. Mm. Mm. Pesa. Mm.
Waangalie kabla watume. Na hizo namba ambazo zinawatumia wakumbuke watume kwa 333.
Okay. So vitu vitatu.
Na nikiongezea hapo basi vile umesema,
Mm-hmm. Mm.
kuna kitu kingine pia naona ya maana sana ambayo umesema.
Mm.
Watu ama wateja wetu mnafaa kuelewa kwamba mahali unaweza toa contact information vile Sally alisema ni kwa official page.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama ni kampuni ya Safaricom, unakuja kwa website official ya Safaricom
Mm. Yes, Safaricom. Mm.
www.safaricom.co.ke.
Mm.
Ukienda kwa contact information uko very sure ile Facebook page utaenda hiyo ni ya Safaricom, ile Twitter page utaenda pale ni ya Safaricom, ile YouTube page, yani any social media page utaenda pale, ama namba yote ya simu utapata pale, hiyo ni official number ya Safaricom.
Mm.
Kwa hivyo wakati unataka kupata jinsi ya kuwasiliana na sisi, kama haujajua ama haujacram contact zetu ama hautufollow, anza kwa official Safaricom web page, alafu pata contact zetu pale.
Mm. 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 Mm.
Na nikimalizia, as my last one, for those who have not registered their own voice as their password.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's a very important thing.
Yeah.
Waifanye kama hawajai, your voice to be your password.
Wajitambulishe.
Wajitambulishe kweli.
Yes.
Wanajua kuna na sauti pale wanitamu hapa Safaricom, sauti changu ndio kitambulisho changu. Eh?
Kabisa, kabisa.
Nakwambia hapo naisema mara tatu.
Pengine uambie utafanya, maybe you can tell them how they do that.
Yes, to join Jitambulishe, you only dial, you call 456 and follow the voice prompts to be able to sign up for Jitambulishe. The only thing you do is just say at Safaricom, my voice is my password. Ama kwa Safaricom, sauti yangu ndio. Melvin, maliza.
Kitambulisho changu.
Ndio kitambulisho changu, ndio.
Kitambulisho changu.
So sasa, once you've signed up through 456, you will be able to secure your line, and it's very difficult for fraudsters to be able to do a replacement without your voice.
Kwa hivyo
Yes.
na we mwenyewe basi pale umepata kusecure account ama vipi?
Yes.
Kwa hivyo hapa mtaani huwa tunasema hivi, kama umeshajitambulisha lakini jamaa amekuja amekugeuzia, umempatia information yako, akifika pale anajaribu kufanya sim swap, anapata kuna block, anaambiwa basi drop sauti, sauti ya kuchukua.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo hiyo ni added step ya security. Kwa hivyo tafadhali watu wangu, chezeni kaa nyinyi, jitambulisheni.
Kabisa. Hi, jamani. Thank you so much, Sally, for that. It was really nice to have you and really nice to hear you about fraud. That our official numbers are 07220000. If you have any fraud cases that arise, please forward the message to the number 333 via SMS.
Zero zero.
Give details of what happened and the number that sent you that information or the number that defrauded you. That's what Sally said. Be wary of customers, I mean, of fraudsters who put vans, alisema, ile wana pretend kwamba wao ni Safaricom. Just because the truck is green ama iko na vitu vya Safaricom round round hivi, usifikiri ni Safaricom. So Sally says ensure you report that person to the police once you're sure that that person, you don't even have to be sure, sindio, whether it's Safaricom or not. Because if it's us, they'll have identification to prove themselves that they are Safaricom employees. So don't hesitate to report, according to what Sally says. Thank you so much, Sally. It was an honor to have you today.
Forgot thing,
Okay, nimesahau nini?
they should not disclose personal information. Very key.
Personal information, do not disclose. Kwa sababu PIN manake yake ni personal identification number. So PIN ya M-Pesa, PIN ya SIM card, PIN ya ATM, hizo PIN zote ni yako peke yako. There is no way Safaricom is going to call you, yes, and ask you about your PIN.
Date of birth.
That's what Sally says. So do not release your PIN. And then when ile M-Pesa, ile ATM, ile ya ATM mali you've transacted via ATM and an SMS has been sent to your phone, and then your SMS tayari imesema do not share this message with anyone.
Hiyo kitu mnasikia Njeri na Sally hapo wanasema.
Tayari unaenda unamtumia fraudster. Like seriously, customer, tusifanye hivyo tafadhali, tuwache kufanya hivyo kwa sababu hiyo ndo inampa uwezo wa kutoa zile pesa kutoka kwa ATM. That's what happens for them to be able to withdraw that money from the ATM. You were saying I had missed what? What had I missed?
Nilikuwa nasema hivi, yani hiyo kitu ulikuwa umesema personal identification number, hiyo unashindwa kuelezea maana yake ya PIN, eh?
Yeah.
Yani sisitize ile neno personal, yani mtaani watu tunasema ya hisi mi, yani ni yangu, yangu ya.
Personal.
Kwa hivyo hata ukiniuliza ni yangu, si yako, achana nayo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hivyo hiyo information, yani ukishaanza kuchukulia hizi vitu very serious, yani ni personal.
Yes. Yes.
Unaona kama hata mtu agana kamotika yake anakaita ka personal, unashika. Pia ati nikifika stage mtu mmoja anaingia ni ka personal, ni kangu, umeona? Pia ni personal information.
Ni kako peke yako.
Kuna kana information yako, unaelewa? Eh? Na sana sana huwa wanafanya hivi, huwa wanasema ati utaenda kwa ATM, sijui ATM withdrawal pale kwa simu, alafu tunakutumia code.
Naam.
Hawajakutumia code, wamekudanganya. Wewe mwenyewe ndio umeitisha hiyo code. Unaelewa? Kwa hivyo pia soma. Yaani labda pia tuwaambie pia wasome. Unaelewa? Wasome ile information imekuja kwanza. Alafu si kusoma tu, soma na uielewe inasema nini.
Kabisa.
And then hivyo utakuwa umesecure, utakuwa umejisecure tu sana.
Aya, wajua kuna curfew, eh? So wacha tumwache Sally aende. Sasa mimi na wewe tumalize hii story.
Sawa. Sally, thank you so much.
Unaona hapo kwa screen, Njeri?
Thank you.
Eh? Sali yako Nairobi ya juu, makarao wa Nairobi ya juu asumbui huku kaunti yangu.
Makara wako.
Okay, see you guys.
It was nice having you, Sally. Thank you so much for that valuable information. Asante sana.
Tunashukuru sana and we love having you on the show. Asante sana kaka.
Aya, makofi yameisha. So Melvin, Wakati katika harakati ya kumaliza hii show, eh? Sasa Sally talked about extortion. Sally also talked about fake international messages, right? So we've already talked about SIM swap fraud, si ndio? Mahali customer amekupigia anakuambia kwamba anataka information yako, majina yako, nini nini, anataka wewe unampa, alafu anakuja tena anapiga Safaricom anafanya replacement ya hiyo line, sio? Ama anakuambia nipe original pin ya hiyo SIM card, alafu anatumia hiyo original pin kufanya replacement, sio? Hiyo ni SIM swap fraud, sio? Tuko pamoja, Melvin? Haya, tukaongea juu ya M-Pesa fraud, eh?
Tuko pamoja.
Mahali kwamba anakutumia ile message ya tuma kwa namba hii, umeelewa? Ama anakutumia message,
Na hiyo kwanza
eh? Rudia.
Inasema hiyo M-Pesa fraud sana sana, labda pia anakuambia ati anakutumia ka fake message, anakuambia ati nimekutumia pesa.
Ka fake message, exactly. I was getting to that. Naam. Anakutumia fake message, anakuambia kwamba nimekutumia pesa kwa wrong number, tafadhali reverse hiyo pesa. Customers, the only way you can be sure of a reversal is kama pesa imeingia, first check your balance. Okay? Kama pesa ime increase. Okay? And if you've confirmed that money has come in, send that M-Pesa message to 456. We will do the reversal automatically. Okay? Ikiwa 456 tuseme kwa siku mbaya haikufanya kazi, piga customer care simu 100 ama 200, waulize vipi, kuna huyu mtu amesema amenitumia pesa na nimecheki balance, nimeona kweli pesa zimeongezeka, tafadhali chukueni pesa zake mumrudishie. You get, there's no point whereby you are supposed to go to your M-Pesa, send money, enter the sender's number, and then enter the amount and then send it back to them. Don't do that. Because we can facilitate this reversal for you if they have sent money wrongly. So please either use 456 or call us directly and we will be able to reverse that transaction. Okay? You don't have to initiate the transaction. That is as far as mtu amekutumia message akwambia nimetuma pesa kwa wrong number. Sawa customer, check balance. If you've seen imeingia, 456. Ikiona 456 haifanyi kazi, 100 ama 200 ikiwa uko katika postpaid. Au sio? Hiyo ndo M-Pesa fraud. Si ndio, Melvin?
Yaani hiyo ndio hiyo. Na yaani Njeri, na pia umeisema vizuri sana na ukanifanya pia mi nikaelewa kitu moja. Yaani unamaanisha wakati nimetuma pesa kwa wrong number na pia wakati nimepokea. Juu mi nimeelewa sana wakati unatuma kwa wrong number, wewe ndio mwenye umetuma, unatuma ile message kwa 456. Kwa hivyo unamaanisha pia mimi nikipokea pesa kwa wrong number kutoka kwa mtu ambaye makosa na iforward kwa 456 bado.
Unaweza tuma hiyo. Exactly. 456.
Kwa hivyo hata nisimrudishie.
Usimrudishie, usiwahi enda pale kwa M-Pesa alafu useme send money. We, usiwahi fanya kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo yani hata akinipigia,
Hapo hapo itakuwa pesa imeenda.
kwa hivyo hata akinipigia, eh? Ah, pesa zako zitakuwa pale, eh?
Zitakuwa hapo.
Haya. Haya basi, umejisikilia, sio wewe mwenyewe kama umetuma pesa peke yake, hata kama umetumiwa, akwambia nirudishie, forward hiyo message kwa 456, usimtumie, forward kwa 456.
Naam. Kwa 456 kabisa. Usimtumie. Naam. Naam. Sasa hiyo ndo M-Pesa fraud. Alafu kuna zile fake promotions. Umeshinda na Nakumatt Kenya. Nakumatt ilifungwa lini, customer? Mteja wangu, Nakumatt ilifungwa lini? Na bado hizo messages za Nakumatt zinatumwa jamani. Umeshinda na Nakumatt ama umeshinda na Equity ama umeshinda na nini, na mwenyewe huna hata account na Equity. Ama hauna hata M-Shwari, hujawahi fungua M-Shwari, lakini tumekwambia umeshinda na M-Shwari na uko pale mbio mbio tu ushatuma namba. Usikubali, do not send any amount.
Eh? You have won 100,000. Na sasa hiyo limit ya Safaricom at that time ilikuwa 70,000, Melvin.
Jamaa usikulwe na Nakumatt bana. Na ilishaenda. Manze jo, kaeni rada.
Yeah, you get. So that those are the fake promotions that occur. That wanakwambia hata the fake promotions as far as they use banks, KCB, different, different, different banks, and they tell you, yes, you have won with. Jiulize, niko na account KCB. Niko na account Barclays. Eh. Mimi nimeshindaje na Barclays na wai sijahata ingia, sijauona ule mlango wa Barclays, sijui Barclays kwa kadi, lakini nimeshinda na Barclays. You know.
Kivipi sasa?
Yes. So yeah, kabisa.
Kuna bahati gani?
So we try and stop
Na kuna zingine pia.
and reason, you get, kwa sababu ukiwa na haraka ile, kwa sababu najua kwamba sote tuko katika time ya shida sasa hivi na tunajaribu kutafuta kila senti kila mahali. We are all looking for that cent. So that doesn't mean that when you're told that you have won, you completely believe it. Stop and think, have I won? Do I have an account with these people? Call those people, whichever bank, whichever supermarket, whichever thing that they say you have won with, call them. Their contact numbers are usually available online. Kama vile Melvin anakuambia, ikiwa unataka information yoyote juu ya sisi, ingia kwa www.safaricom.co.ke, alafu you get all our contacts right there. That applies to any properly registered company that claims that you have won something. Okay, so get there, get their contact number, call them. Okay, au sio, Melvin?
Ndio kweli kabisa, na nimefurahia vile umewaambia ati wafanye nini? Wa stop and think.
Yes.
Yaani tulia.
Yes.
Hata wahenga walisema polepole ndio polepole ndio mwendo, ama basi unapata haina baraka manze.
Ndo mwendo. Haraka haraka haina baraka hata kidogo. Naam.
Unapata basi wengine ati wanaambiwa kuna vitu mpaka kama fake loans hivi. Ati unakuja una qualify for a loan, labda wewe mwenyewe hata pale ukiangalia labda actuary loan limit yako ni 2000, alafu mtu anakuambia umequalify for loan limit ya 30,000 shillings na kampuni nyingine hata hakujui.
30,000.
Unashindwa umetokaje 2000 umeenda 30,000 shillings.
Hapo mbio mbio teketeke unatuma SMS.
Ushaona? Alafu
Unasema nimewin and then
ndio hiyo sasa.
we, hii kitu inanibamba mbaya.
Hela zako zinabebwa juu kwa juu, zinabebwa juu kwa juu.
And there goes your money.
Ushasema ndio hiyo.
Yeah.
Alafu kwa hii fake loan wanakuambia wewe mwenyewe uwapigie simu.
Yeah, true. Imagine.
Hata si hao wakupigie, ati unaweza kupata kiwango fulani cha hela, tupigie simu kwa nambari fulani. Chungana na hao, hao ni fraudsters pia. Hakuna mtu akupigie, uwapigie simu ili wakupashe. Sawa sawa.
Kabisa.
Alafu pia kuna zile nilikuwa nasema fake Safaricom promotion.
Yes.
Sana sana mimi nimeiona pale Kamukunji, Hiyo Nairobi ya chini, hiyo Nairobi ya chini huko ndo watu wanaenda kutapeliwa huko.
Uh-huh. Naam. Uh-huh.
Unaona hapo kwa TV kumeandikwa Komarock. Hii Komarock mahali tulikuwa tunashukia huko Muthurwa tulikuwa tunaita Nairobi ya chini, alafu West Nairobi ya juu. Kwa hivyo si ati ni madharau ama nini, ni upbringing ile. Kwa hivyo naomba msamaha kwa mtu nimemrap vibaya.
Usikasirishe watu hapa.
Ndio maana yake nimeomba msamaha, labda ninagusa mtu vibaya. Sasa ukipata wale watu wameweka ile gari, ati wanakuambia hapa kuna promotion fulani, raffle fulani, ukisha kwanza kwa hizo raffle hakunaga raffle hujashinda, raffle zote lazima ushinde. Alafu anakuambia sijui tuma point ama tuma pesa. Huwezi na sasa kuamua tukwambie utume pesa wakati umeshinda. Kama umeshinda tunakupa zawadi yako hapo na hapo.
Papo hapo, hata hapa tukiwa katika live session tukikwambia kwamba tunakutumia airtime, hatukwambii sasa we tutumie airtime alafu tukutumie airtime, tunakutumia tu airtime.
Hakuna cha pesa una. Alafu pia mwisho kuna ile ya tuma kwa hii namba. Hiyo watu tunaita fake recipient. That ile ingine iko na shida ama ile ingine iko na kuuliza. Hapana. Mtu akikwambia tuma kwa hii namba, tuseme labda umereceive message, wewe ni mzazi pale, unaambiwa mtoto wako ni mgonjwa pale shuleni, tuma kwa hii namba, usitume pale. Piga simu huko shuleni, tumia ile official contact. Ile Njeri amesema stop and think, Piga simu shuleni, uliza mtoto wangu ni mgonjwa, mtoto wangu amefanyikiwa kitu fulani.
Stop and think, yes.
Pata kujua kabla haujakimbia. Ati mtoto wako ako hospitalini, daktari anaitisha sijui pesa ya ndio aweze kumdunga sindano sijui ya nini.
Na wewe hapo mbio mbio M-Pesa.
Eh? Kabla alafu nasema wamenitapeli, reverse. By the way, acha nikwambie ukweli, mtu anakuibia hiyo pesa utapata. Niwaambie tu ukweli sasa, juu anajua nikukuibia na kuna option reverse. Kwa hivyo ni wewe ukaera.
Babe. What's bothering you, babe?
Ikienda imeumana.
What's stopping you?
Naam. Sasa hapo ni fake promotion, sio?
Kwa hivyo ni kidogo nipigie watu hapo malike. Najua pia mimi napenda sana kuhala watu waga wanatufollow pale.
Yes, na wacheki.
Nipigie shout hapo.
Kuna hapa Erastus Musyoka. Namuona Erastus, tumeona hiyo comment, tutajibiwa sasa hivi. Kuna Kim Chacha, umeona Kim Chacha? Eh?
Kimchacha tunakugotea mbaya sana.
Yes. Tumekuona umeuliza juu ya call log, lakini hii ni show tunaongea juu ya fraud, kwa hivyo tafadhali maswali ya fraud tafadhali. Tunaona Suzy Awala, Peter Kinjo, Jackson Nyamai na wacheki wote. Eh? To people who are talking about fraud.
Tumegotea tena.
Aki, thank you for watching. Share this because a lot of customers are suffering from this. Please share this link. Even after, the link will still be available for somebody else to come and watch and see the different ways they can be able to detect a fraudster, they can be able to report a fraudster, and they can be able to... Hiyo ni nyingine ni gani? Hiyo ya mwisho ni report. Si ndio? Detect?
Catch, detect and report, eh?
Catch, detect, and report. Okay? So that's what this show is about.
Ndio.
So please share it with other customers. And even if you don't manage to share it, tell them. The numbers that will always call you ni 0722 0000 00. Hizo ni 06.
0 0.
Nimesema 06. Ni 6 06.
Ndivyo.
0722 000000. And if you do get an SMS that is trying to extort you, or somebody calls you and pretends they are Safaricom and there's a number there, please send that number and a brief of what happened to the number 333. Sending this message to Sally's team, which is 333 that they will be receiving, is completely free. Message to 333 are not chargeable.
Sare bure.
Ni bure. So you send that message and then the fraud team, they've already told you. Sally was here. She said she investigates every single case that comes to her desk. So that desk, and we are working in conjunction with the Kenya police, okay?
Wapuzi.
So we are not at this alone. So once the investigation has been done, the line gets locked almost immediately, okay? Once we've proved that this line is a totally fraud line, and then the police go forward to apprehend the particular person who's doing that particular fraud. Au sio, Melvin? Si ndio?
Isa.
Naam. So hiyo ndo katika basically nimeona hapa kuna mtu kwa anauliza how will report, hata sijui ameenda wapi, but tulikuwa tumepitia hizo ma messages. Evans Kamau tunakuona, Ruben Songwa tumekuona. Yes, naona mnataka free airtime. Hii leo tunakuinform. Free airtime itakam. Let's say in the next show. Si ndio?
Wakuwe wapole. Nakuja tu mambo ya
Wakuwa pole, wakuwa pole. Share the link, share the link, share the link. Like, okay, so Melvin, tumebakia wapi? Kumebakia kitu gani haswa?
sasa tumewapatia recap vizuri, tukawaelezea SIM swap fraud ni nini, tukawaelezea M-Pesa fraud pia ni nini, hizo fake promotions zote tukawaelezea.
Yes.
Sally pale alielezea extortion na international payments ni nini. Kwanza international payments wananifurahisha moja ni ile ya Western Union bana. Wa?
Ehe. Hebu tuambie hiyo ya Western Union.
Ati tumekutumia $2 million.
Hapa ya Western Union.
Lakini sijui alafu unaambiwa na pia zaidi hapo kuna consignment. Alafu unaambiwa sasa, lakini kuna pesa itabidi umetuma kwa sababu pesa yangu ya kuclear ile consignment imekwama.
Yes.
Uongo, unaibiwa my friend.
Unaibiwa kabisa.
Eh? Mtu ako na pesa ya kutuma consignment kama hiyo hataki 70,000 yako my friend. Stop and think. Tulia, wacha haraka. By the way, kitu kingine muhimu ni kuelewa, fraudsters wanataka ufanye vitu haraka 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 haraka.
Kabisa. Kabisa.
Yaani usifikirie, usithought, juu ukithought ukaanza kusema na by the way, huyu mtu hataki useme na by the way, fanye vitu mbio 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 mbio.
True, true. They don't want you to think. Yes.
Kwa hivyo kitu ya kwanza umeambiwa do not disclose, usishare information yako.
Yes. Yes.
Akikuita ni aje Kevo, ni aje, unasemaje? Usimwambie mimi ni Melvin. Akidai ni aje, endelea na story, mimi ni Kevo, unasemaje?
Yes.
Ona? Yaani information yote usipatiane.
Kabisa.
ID number yako ni gani? Wewe niambie, si uko nayo hapo kwa system, unaona?
Siweni Safaricom we kabisa.
Yeah, wa hapo sipeane unless umejua hii ni official Safaricom page ama namba, na ni wewe pia ulikuwa umepiga simu kuitisha hiyo information, sio mtu anakupigia kukuuliza.
Yeah.
Sisi information yako tuko nayo, watu tunaitumia kuverify authenticity ya line yako.
Kabisa. Kabisa.
Ukikuja kuongea na sisi tunakuuliza, umeelewa?
Aya. Kabisa.
Lakini sio sisi tukupigie tukuulize
We cannot ask you for your PIN, for instance. We won't ask. We will always ask for your full names, ID number, but that's when you have called us, you have stated a complaint that you will need your full names and your ID to verify we are truly speaking to the owner of the line. But we will never ask you to give us your PIN. We would never ask you to do anything or divulge any information. So Melvin, I think we've tackled most of the things. I will also emphasize on when you see a truck with green and they're selling SIM cards, that doesn't necessarily mean they're Safaricom. Okay, feel free to walk into the nearest police station or report to the nearest police station. Okay, because this is an action you can't call Safaricom or you can't send to 33. You get, because then we are far, kitambo tufike. Just go to the nearest police station or report to the nearest police, and they will be able to handle it. Because if they are Safaricom, they will have the necessary documents to prove that it's them, it's us who are actually doing that particular promotion. I'll see you, Melvin. Yeah?
kabisa. Lakini hao wateja watusaidie katika hii vita ya deal na hao fraudsters.
Yes. Yes.
Imagine hata wewe mwenyewe jiulize, ati umeona mtu ako na van ya green hapa, alafu unachukua simu, unapiga hiyo simu, kuleta hiyo simu customer care. Kabla mimi nipige ripoti pale karao, ama jamaa pia ni wajanja, washasonga, umeelewa?
True, true.
Na uko kwa ground, unajua wanasemanga mambo kwa ground ni different, na ni ukweli. Unaona government pale, government yard, unamwambia ni aje yale matapeli wake wanashikwa hapo na hapo. Hebu ona ile hiyo action umechukua iko very fast as compared to kupiga simu iende irudi chini, majamaa wameshasonga, umeelewa?
Kabisa. Kabisa.
Pia customers tusaidieni kwa proactive. Ukiona kwanza hizo mavani, hawa na watu wa kamari hawana tofauti, eh? Wale wachanganya changanya changanya kadi kwa hawa
Yeah, na kadi, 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 kadi.
kwa WhatsApp group the same.
Kabisa.
Kwa hivyo ni nyinyi mkada mtusaidie kwa hii vita.
Okay. So guys, that's the best we could give right now as far as everything fraud is concerned. Please, if I am to reiterate anything or repeat anything for you to understand, is one, do not divulge your any personal information. And this goes for pins, SMSs that are sent to your phone and saying, please don't share this message with anyone. It means don't share that message, okay? Safaricom contact number that contacts Safaricom customers is 0722 000000.
Yani
No other number. We will not call you with any similar number. It will be that number or no number at all. Okay? So it has to be 0722 000000. That's the second point you need to take away from this. And the third point is, in the event you do happen to be affected with fraud, okay? Somebody has sent you a message, somebody has given you a call, there's a fake promotion going on, and you need to report it. Please send a message to 333. That is 333.
ni sare
This message is absolutely free. Okay, it goes to Sally and the team. If you're just joining us and you don't know who Sally is, just simply rewind this video and you'll be able to meet Sally from the security and fraud team, who will be able to break down what they do when they do receive a message from 333. Okay, that's the third thing. The fourth thing, if you do see a fraudulent action happening in the name of Safaricom, please report to the police. Okay, before you come to us and report it to us or report it to 333 and it's happening right there, you get, it's a bit too late for us to be able to handle it. Okay, maybe washa move kama vile Melvin amesema, ni gari, wameingia ndani ya gari wameenda. Umenielewa? Ikiwa wako pale pale, report pale pale to the nearest police station and to the, kama hiyo ambayo umesema inafanyika Kamkunji, si Kamkunji police station iko pale pale tu. Mtu akipia mbio, kuna watu wa Safaricom pale wanapita ni Safaricom. If it is Safaricom, trust me, we have the proper documentation and proper identification to prove that it's staff that is handling the issue. Okay? Melvin, anything to wrap up? Quickly, quickly. Curfew, maze, curfew.
mitu ni ile mbili tu umesema, PIN, personal identification number, yo ni yako ya ECB, usidisclose.
Mm-hmm.
The other thing is, kama ulivyosema, ni do not disclose personal information.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo hivyo tu, do not disclose. Hiyo tu ndo nitabaki nawaachia. Do not disclose, usipeane.
Mm. Mm. Mm.
Acha kuambia iko double registered, usipeane.
Mm.
Do not disclose. Hapo nitawaachia.
Sawa, Melvin, sanitizer yako iko wapi?
Zaidi hapo, nawaambia basi
Sanitizer iko?
niko downstairs. Sahii najua niko anga ya juu.
Eh? Na mask, umepata mask yako ya kitenge? Eh?
Hapana, sijapiga hiyo lukuluku. Najua pale pia kuna watu ambao lukuluku.
Bana, kuna kitenge, sijui kuna nyingine iko na Kenya hapa. Mm. So guys, don't forget to stay safe, okay? If you can, stay home. Sanitize, wear a mask, okay? We stop this COVID so that we can go back to business. See you. And there's this meme going around saying, what's the new normal that you want? You get this has allowed you to cut down things that you never thought you could do without. Yeah? So please, we wish you all the best. Please stay safe. Yes, a quick thank you to Melvin. Aki asante kutoka home. Maze, yeah, working from home.
Karibu na mate ile ya coronavirus ndio hii.
Yeah, namaste. Hakuna handshakes. Thank you to Melvin. Thank you to Sally, wherever she is. If you're still watching us, Sally, asante sana for coming to the show and telling our customers about the fraud and how they can be able to combat any different scenarios of fraud. Thank you to iGabantu Studios. Eh? Okay, guys, it's a wrap. That's all. If you have any question, please keep on coming, asking the questions. We are responding to the questions as they go by, yeah? Thank you, guys. It's been a quick message from the sponsors as I say bye.
Shika Storo kibao na 200% Storo bonus. Piga simu zaidi, tuma SMS au nunua bundles ufikishe target yako leo. Isitoshe, pata 50% extra airtime unapo top up na kupiga *544*2 *amount hash. SafaricomForYou.
Hello.
Melvin, bye, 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 bye.
Hello.
It was nice.
Haya, bye bye.
Bye.
Haya. Muulize Gabantu tunapigwa picha aje?
Gabantu amekwambia bye. Tutaongea na wewe baadaye.